Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi nazungumza hapa namna ya maulamaa waliokuwepo Zanzibar kwa mchango wao mkubwa sana na ushirikiano mkubwa sana wa kufanya kazi ya kueneza dini katika miaka hiyo. Hapa kabla sijaendelea kwanza kuendelea kuzungumza maulama, ukiwazungumza history ya Zanzibar, namna ilivyokuwa, namna gani ulikuwa utawala uliokuwa pale wa kisultani, ulisahijisha sana mambo ya dini katika madhehebu zote, na kulikuwa hakuna kitu madhehebu huyu Sunni, huyu Ibadhi, huyu Shia, la, ilikuwa kila mtu ana practice dini yake na madhehebu yake bila ya matatizo yote. Na hata maulamaa walikuwa vile vile wamekaa kitu kimoja, unafahamu, wala ilaha illallah Muhammad rasulullah, hata wakialikana pamoja katika mihadhara mbalimbali, hata mihadhara mingine ya serikali, walikuwa wote pamoja kikaa, hakuna kuingiliana madhehebu. Hii moja katika pointi inafanya kwamba kusikilizana kwa maulamaa kuja vile vile juu, ilmu kuja juu. Utakuta kama hata masahaba radhiallahu anhu walikuwa wamekaa pamoja kitu kimoja, kutoka alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa Saidina Abubakar ndo khalifa, basi walikuwa wote kitu kimoja. Ikikata fatwa wanaulizana, wanasikilizana, walikuwa hakuna ubishi wala hakuna tofauti yoyote ya jambo lolote. Unafahamu, khulafa rashidin zote zimekuja mpaka Saidina Ali, unafahamu, walikuwa wakisikilizana na wakishauriana kitu kimoja kwa kila jambo. Unafahamu, jambo hili linafanya kwamba dini iende juu, unafahamu, na umoja wa dini na nguvu za kila kitu. Sasa utakuta mfano kama Zanzibar dola lilikuwa pale, ilikuwa namna hivi, maulamaa walikuwa makadhi wote walikuwa ni masuni toka alipokuja Said Sultan, unafahamu, walikuwa makadhi ni masuni, na walikuwa vile vile mambo mengi sana wakiyazungumza na fatwa zikizungumzwa. Hata mara moja kuna mtu alikwenda kuuliza swala, nafahamu, kwa shekh, basi yule shekhe akamwambia nenda kwa shekhe fulani bin fulani. Ikawa wale maulamaa wote lile swala hawezi kulijibu lilipokuwa swala kubwa, kila mmoja anampelekea ulamaa mwenzake, mpaka akafika kwa ulamaa mwisho, akamwambia kwa shekhe fulani ushakwenda, akamwambia nishakwenda, kwa shekhe fulani ushakwenda, ushakwenda. Akataja maulamaa karibu watano, akamwambia kote ushakwenda. Akamwambia basi njoo kesho baada ya salati dhuhur nitakujibu. Nafahamu? Sasa lile swala sikokuwa hawezi kujibu, wanaweza kulijibu, lakini kwa kuwa wanaikiana heshima na adab, nafahamu, na yule alioulizwa mwisho ikawa kenda kwa wenzake kwenda kuuliza swala hili, kaja mtu fulani kuniuliza, je, wewe unafikiria vipi swala hili? Nafahamu. Ikawa wamekutana maulamaa karibu watano pamoja kujadili fatwa, nafahamu, na wakaamua fatwa hivi hivi, sikaje sikaje, wakakubaliana. Na siku ya pili baada ya dhuhuri yule kijana akaenda kajibiwa maswala yake. Sasa sema kitu kidogo kama hichi, unaona kitu kidogo, lakini fatwa ni jambo kubwa sana. Wanasema bora umwage damu kuliko kuikata fatwa, kwa sababu ukimwaga damu ya mtu mmoja, unafahamu kumwaga damu haijuzu kabisa, lakini ile fatwa kuikata unaharibu maalafu na maalafu ya watu, unafahamu, si maalafu tu, mamilioni ya watu unaharibu kukata fatwa, kitu ambacho kijui, unakwenda kuwaharibia watu dini yao zote kukata fatwa. Sasa hivi ndio maana maulamaa wakawa wamekaa kitu kimoja na kusikilizana, na utakuta hata Imam Malik huyu katika imamu wa mwanzo kuja kuziandika hadithi ilikuwa ni Imam Malik. Tena aliambiwa na mfalme aziandike hadithi na akakataa yeye, unafahamu, na mfalme akamwambia la, aziandike kwa sababu hadithi itakuja kupotea. Akakubali, lakini akasema kwa masharti, mimi nitaandika hadithi lakini sitaki watu hizi hadithi waziamini kwamba 100% mimi ndo zina hakika nazo kama za kweli. Tazama mtu alipokuwa Imam Malik, huyu alikuwa mmoja katika maimamu wakubwa sana na fatwa zake zilikuwa hazianguki, lakini alikuwa anaogopa kuandika hadithi.
Lakini kwa amri ya mfalme akaandika zile hadithi ambazo yeye anazijua kazipokea kwa masahaba na matabiini zote akaziandika. Nafahamu hata mara moja vile vile Imam Malik aliulizwa masuala 44 alipelekewa ajibu masuala 44. Basi katika masuala 44 akayajibu masuala 8. Nafahamu siku hakuna kuchukuliwa majawabu, akaambiwa Imam, mbona haya masuala yote 44 tumeletea majibu 8? Akamwambia mimi haya 40 siyajui, najua haya 8 tu basi. Unafahamu? Haya 40 haya siyajui yote, najua haya 8 tu basi. Tazama watu walikuwa hawa. Unafahamu? Utakuta katika yale mengine anayajua, lakini wanamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamu? Na kujua si kila kitu kujibu, kutokujua ndo kujua. Unafahamu? Sio kila kitu ipeke mbele kama mimi najua. Sasa hivi ndio ilivyokuwa vile vile maulama hawa wa Zanzibar walikuwa wamekaa kitu kimoja, elimu ikawa imekwenda juu kabisa, ya hali ya juu kabisa, na mpaka zile British Empires na super power wakati ule wakawa na hofia kuhusu dola hii, unafahamu, kwa sababu wao walikuwa wanaogopa maulama. Kama mfano Abubakar Sheikh Abubakar Bakathiri, huyu katika mwanachuoni mkubwa sana, unafahamu, wa British resident iliyokuwa Zanzibar walimpa nishani, unafahamu, kwa hadhi yake na elimu yake alikuwa nayo. Walikuwa kimuogopa kwa sababu mtu ana elimu, sio kuwa na silaha lakini ana elimu, unafahamu. Kwa hivyo sasa hawa watu walikuwa wanaogopa hii dola na mlivyokuwa wamesimama, kwanza ni Waarabu na Waislamu majority, unafahamu. Kwa hivyo wakawa hii dola waivunje kidogo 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 kidogo, waivunje, na ikawa dola inavunjwa kugaiwa kigawa mapande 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 mpaka ikafikia kwamba 1963 ilivyokuwa tunajua nini imekuwa, unafahamu. Na such a way bado maulamaa walikuwa wapo wakifanya kazi zao, unafahamu. Na yote katika kuichafua ni kuichafua nini? Kuichafua dini, unafahamu. Katika mkutano wa machurch 1870, unafahamu, 1871 ulikuwa kuna mkutano mkubwa wa makanisa duniani yote, unafahamu, na wakasema ikiwa hatujaondoa sisi hii dola ya Zanzibar iliyokuwepo, kwa sababu moyo wa Uislamu Afrika, sio East Africa, moyo wa Uislamu katika Afrika uko Zanzibar, lazima huu tuung'oe. Unafahamu, moyo haupo katika nini popote, upo Zanzibar, tuung'oe. Na utakuta Zanzibar ndio iliyofanywa ikagawa mapande mapande, mwisho ikaja mpaka mapinduzi 64 ndio kwenda kuisafisha kabisa, unafahamu. Na utakuta kabla ile, baada ya mapinduzi, kuna kabla ya mapinduzi kuna maulama wengine walikuwa washakufa, na baada ya mapinduzi maulama wengine vile vile wakaja wakafa, unafahamu, wengine wakaja kuondoka, kina Sheikh Abdullah Saleh Farsy wakaondoka kina Kenya, Said Omar Bismeti akaondoka kina Ngazija, Said Omar Abdallah wote Allah arhamu akaondoka kina Ngazija, na wengine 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 chungu zima ambao siwezi kuwataja. Hassan bin Amir Allah arham vile vile alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, alikuwa mabara huyu akisomesha, na wakati alipokuwa bara kule kule katika sitinati alikuwa deported akarejeshwa Zanzibar. Unafahamu, alirejeshwa kwa sababu nini? Msimamo wa dini. Kwa sababu nini? Mshikamano. Unafahamu, sio kutaka kuleta dini ya dola ya Kiislamu, lakini ilikuwa ni dini, movement ya dini. Dini ilikuwa inakuja juu kwa hali kabisa, juu ya juu kabisa. Masuala mbalimbali, watu wakisoma kutoka sehemu mbalimbali, wakina Zanzibar pale, wanachuoni mbalimbali walikuwa pale Zanzibar. Kilikuwa kisiwa ambacho kinatikisa kwa elimu. Unafahamu, hakuna kitu nuru katika dunia hii kama elimu. Pahala pakiwa niri na elimu panakuwa na nuru, unafahamu. Na ndio maana makafiri wanaogopa hii, kwa sababu dini, pahala pakiwa na dini na elimu inanyanyuka, wanaogopa. Unafahamu, utakuta haya mambo haya, utakuta mara moja iliulizwa fatwa pale pale Zanzibar, unafahamu, fatwa iliulizwa pale pale Zanzibar, unafahamu, basi ikapelekwa Al-Azhar University, ikawa sasa imechelewa kurudi ile fatwa. Watu wakasema mbona muda mrefu mpaka sasa? Watu wakasema tunaye hapa hapa, tunaye hapa Sheikh Sayyid Abubakar Sayyid Ahmad bin Abubakar Bismeti yuko hapa hapa tu aulizwe, unafahamu. Akapelekewa Sayyid Ahmad Abubakar Bismeti, unafahamu, akaijibu ile kwa maandishi hata ile fatwa, unafahamu. Baada ya kuijibu ile fatwa, baada ya wiki ikaja kutoka Al-Azhar. Walipokuja kuiangalia fatwa kutoka Al-Azhar na hii aliyojibu Said Ahmad Bismeti, basi hii aliyojibu Said Ahmad Bismeti ilikuwa ni fatwa nzuri sana, na akaandika kwa ufafanuzi mkubwa sana na kwa maelezo makubwa sana. Hawa ndio walikuwa maulama wakubwa sana, walikuwa hajitokezi vifua vyao mbele, mimi najua, mimi najua, lakini mpaka wafuate wengine, ukakaa nao usome nao utajua elimu vipi walikuwa nayo, unafahamu. Bali walikuwa Mwingine wana preach mbalimbali, wanatoa mawaidha mbalimbali. Siku moja mara moja imetokezea Sheikh Abdullah Saleh Farsi katoa muhadhara, alikuwa akitoa muhadhara katika radio ya Zanzibar, akaja kukosea kitu, unafahamu. Na yeye na kawaida akishatoka kule anakuja kusalisha msikiti Gofu pale. Kufika msikiti Gofu pale, anakuja Said Ahmed Bansab anamwambia Sheikh Abdullah njoo. Afahamu, kuna kitu umezungumza katika radio Zanzibar, jinsi kadha jinsi kadha umekosea. Pale pale akasema Sheikh, kweli nimekosea. Nafahamu huyu alikuwa katika walimu wake Said Ahmad Allah arham, akamwambia nimekosea. Na pale baada ya kushasali pale pale akaja mtu akamwambia Said Omar Bismeti anakuita, ana haja na wewe Malindi. Akatoka na zake Malindi, akakutana na Said Omar akamwambia umezungumza kitu jinsi kadha. Pale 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 akakubali. Hawa ni walimu wake. Unafahamu ilikuwa hakuna ubishi, hata ikiwa huyu mwalimu wangu mwanafunzi wangu anakubali mtu. Na namna hivi utaona watu wamepata elimu. Unafahamu pata elimu na elimu wamefanya wameisogeza mbele wanachuoni hawa ambao wanasikikana mpaka leo majina yao na hadhi yao jina zao hawa kina Said Omar Abdallah, Abdallah Saleh Farsi, hawa wote Abubakar Bakar Bakathiri, Sheikh Abdallah Bakathiri, hawa wanachuoni kubwa kubwa na wengi na wengi siwezi kuwataja. Hii ulikuwa ni ukuta mkubwa katika Afrika, wanachuoni kubwa kabisa hawa walikuwa, nafahamu. Na hali ilikuwa hawa makanisa makubwa kubwa yote haya walikuwa wakiogopa dola hii. Kilikuwa kisiwa kidogo, lakini ilikuwa ni Zanzibar Empire, ilikuwa ni dola kubwa, si dola kuwa na silaha na kupigana vita, lakini kulikuwa na wanachuoni ambao wana elimu kubwa sana. Hii ndio limefanya wao waivunje dola hile mpaka kuimaliza kabisa. Hivi ndio ilivyokuwa, nafahamu. Basi kwa hivyo utakuta haya ndio mambo walikuwa wanachuoni elimu, unafahamu, ndio kama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unafahamu, walikuwa kivuma masahaba, unafahamu, walikuwa kivuma dunia nzima. Vipi watu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu walikuwa kidogo, lakini kwa sababu wana imani, unafahamu, na kwa sababu wameshika dini wakaisimamisha Uislamu katika kona zote za dunia, na Uislamu ukaenda kila pahala, na walikuwa wakiogopa Uislamu kila pahala. Kwa sababu nini? Wana nuru ya dini, wana nuru ya dini. Nuru ya dini si kuwa na nguvu za kupigana tu, lakini uwe na tabia nzuri, uwe na akhlaq, na vile vile uwe na kufuata Qur'an, kufuata sunna za Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo yatakufanya, unafahamu, kuinuka kwa utu wako, kuinuka kwa aila yako, kuinuka vile vile kwa dola yako. Hakuna kitu kama dini. Ikra bismi rabbika alladhi halaka ilmu. Aya mwanzo imeteremka hii sura mwanzo imeteremka hii kwamba ikra, someni someni, tusomeni jamani, tusome. Vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujui kusoma? Vipi utamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala usoma? Kwa hivyo lazima usome, urudi, unafahamu, urudi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nini maksadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba katika umma huu sisi? Hakuna isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumwabudu basi. Ibada zimegawika chungu zima, kila ibada zipo. Kuzungumza maneno mazuri ibada, kukutana na wenzako ibada, kutabasamu vile vile ibada, kwenda kazini ibada. Kila jambo unalolifanya kwa njia halali, unafahamu, ukipitia ni ibada. Lakini sisi wenyewe tunaona kwamba ibada kuna kuswali tu, kurudi msikitini, kurushia msikitini, hulka zetu zinabadilika. Sivyo kabisa. Tunapotoka msikitini tuwe wazuri wazuri na wazuri kabisa, kwa sababu msikiti unaenda kutujenga, sala zetu kututengeneza, ili tuje nje tukae na ila zetu na family na majirani kwa njia nzuri. Nafahamu masahaba vipi waliwajua watu? Vipi watu waliojua sahaba? Kwa sababu ya hulka zao. Imekuja katika hadithi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kapelekewa mmoja katika wake zake alitoka Masri, alikuwa Maria huyu, unafahamu, kutoka Masri, na wanawake wengine walikuwa mama Skoti na masahaba kutoka Masri na wanazao Madina. Basi hawa wanawake na huyu Maria walitoa shahada njiani. Walipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kitu gani kimefanya nyinyi mkasilimu? Akasema, ya Rasulullah, hawa sahaba zako hawa namna wanavyo treat sisi, unafahamu, hatujapata kuona. Sisi tumezaliwa tuna baba zetu na mama zetu, lakini wanatufanyia ihtiramu kubwa sana. Chochote tunachokitaka wanatupa, wana adabu ambayo hatujapata kuona. Chochote tunachokitaka wanatufanyia kwa njia ya adabu. Sura zao, macho yao hafiki tuangalia sisi, sura zao zinamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaangalia chini. Anasema ikiwa watu hawa wako hivi, je, huyo alioongozwa kwa hivi kwaje? Na sisi ndio tukafanya jambo, sisi tukatoa shahada ya. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu na wazee wangu wote, dini hii dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu sha promise, haitaki mimi wala wewe. Mwenyezi Mungu ataisogeza dunia nzima, unafahamu, na dini ndio itaishinda dunia nzima. Haya, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tufanyie kazi yake. Hajatuita umma bomba kwa sababu ya kupigana, kugombana kwa madhehebu. Umma bora, kuntum khairi umma ukhrijat nasi ta'muru ma'ruf, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Tusiache kabisa kamba hii. Hii ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia umma ni bora kuamrisha mema. Vipi tunaacha leo kazi aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tunaacha jambo ambalo kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia arkanu Islam khamsa, kama tunamjua kila mtu anajua hizi ni arkanu, lakini nini nguzo? Nini nguzo ya hii arkanu?
Islamu khamsa, lakini nguzo yake hizi arkanu chini yake lazim kuna msingi. Nini msingi wa hizi arkanu? Utakuta ni kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Ikiwa leo unaacha msingi wa nyumba hutojenga, unaweka nguzo tu, nyumba itabomoka, wafahamu? Kwa hivyo sisi tujenge huu msingi uzuri, ili hizi nguzo tutaziestablish vizuri. Tukiwa msingi tunauacha, hatutaki kujenga, kwa hivyo nguzo zitatikisika, nguzo zitaanguka. Mwenyezi Mungu atunusuru, atuongoze radhi. Sawa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.